بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Shawwal mwaka 1439، katika darsa ya الرسالة المفيدة المهمة الجليلة للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله. Tulifikia قول المصنف رحمه الله mapojana tulianza kuzungumzia kuanzia kauli yake thumma alam anna ضد التوحيد الشرك, kizungumzia kinyume cha tauhid nao ni shirki. Qala wa huwa thalathatu anwa', shirki hiyo imegawanyika vigawanyo vinne, vigawanyo vitatu, afwan, vigawanyo vitatu. Qala shirkun akbar wa shirkun asghar wa shirkun khafi. Kisha akazungumzia dalili ya shirki kubwa. Kisha hapo ndio akasema wa huwa arba'atu anwa', bimaana shirki kubwa ameigawanya vigawanyo vinne. Qala rahimahullah wa huwa arba'atu anwa'. النوع الأول شرك الدعوة. Shirki kubwa imegawanyika vigawanyo vinne. Kigawanyo cha kwanza ni shirki katika dua. Qala wad-dalilu qawluhu ta'ala فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. Akataja dalili inayozungumzia shirki katika dua. Qala an-naw'u athani shirku an-niyyati wal-iradati wal-qasdi. Na hizi aina zote tutazieleza polepole tukiwa tusoma sharh. Kwa moja kwa moja tutaingia katika kuisoma sharh, kwa sababu hiyo matni yote itatajwa katika sharh na tutaieleza insha Allah taala. Qala Sheikh Ar-Rajihi hafidhahu Allah qawluhu wa huwa ay ash-shirku al-akbar arba'atu anwa'. Na hii shirki kubwa imegawanyika vigawanyo vinne. An-naw'u al-awwal shirku ad-da'wa wa huwa da'watu ghayri Allah, kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wal muradu bid-da'wati ad-du'a. Hapa aliposema ad-da'wa akusudia dua, ay du'a ghayri Allah, kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika aina za shirk. Kaan yad'u al-mayyit au yad'u al-hayy al-hadir fima la yaqdiru alayhi illa Allah, kama kwa mfano aombe maiti au amuombe aliye hai ambaye yupo pale hadhir, Lakini jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka an yaqula ya Rasul Allah aghithni, kama kwa mfano katika kuomba maiti amuombe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema ya Rasulullah aghithni, niko katika majanga, niokoe katika majanga yangu. Ya Rasulullah farij kurbati, nipe faraja na uniondolee matatizo yangu ya Rasulullah. Kama yakulu baadhi zuwara, kama wanavyozungumza na kusema baadhi ya wanaozuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam husema ya Rasulullah jituka min biladin ba'idatin fala tukhayyib rajai, nimekuja kutoka nchi ya mbali, usiangushe matarajio yangu kwako, yani nipe ninachokitaka. Ana fi hasbika wa ana fi jiwarika, mimi niko chini ya himaya yako, chini ya ulinzi wako ya Rasulullah. Na haya maneno ukiyasema, wako katika watu walioathirika na ushirikina watasema kuwa wamwona hampendi mtume yule. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja kulingania watu kumwabudu yeye kabisa. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Hii ndiyo da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwapiga vita wale waliokuwa wakiabudu mitume kabla yake, manasara ambao walikuwa wakimwabudu Isa alayhi salatu wassalam. Kama vile manasara wameitwa washirikina kwa kumwabudu Isa alayhi salatu wassalam, na katika sisi wakipatikana watakaomuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam watakuwa wameingia katika lile ambalo wamelifanya manasara. Hakuna tofauti. Au yaqul madad ya Rasul Allah, au madad ya Hussein, au madad ya Abdul Qadir al-Jailani, au madad ya Badawi, au madad ya Dusuqi, au madad ya Ibn Alwan, farij kurbati. Madad maana yake amiddani bil aun, yani nisaidie, ninyoshee mkono wa msaada, nisaidie katika janga langu ambalo niko nalo. Na hii lafdhi utaipata sana kwa masufi, haswa wale wenye kuimba dhikiri zile za kukohoa. Na mara nyingi utaja kuwa wengine huenda tu kwa ajili ile pilau inayotolewa pale, wala hawaelewi wanachokisoma. Wale husema madad ya Jailani, tariqa ya Qadiriya, wimba wa madad ya Jailani, madad ya Jailani, yani wataka msaada kutoka kwa Jailani awasaidie na awaokoe katika matatizo yao. Lakini hawa watu wako tusema nini? Majadi, majadi ya Jailani, kumbe ni madad. Sawa sawa katika lugha ya Kiarabu ni madad ya Jailani, wao wasema majadi. Hajui anachokisoma, yeye yuenda tu angalau apate hiyo sinia ya pilau basi. Ndio utawaona mtaani wakati mwingine wameketi maskani, basi hawana ya kuzungumza, wafanya dhikiri pia pale. Mimi nishawaona katika maskani wamekaa majadi ya Jailani, majadi, majadi jamaa sadala. Basi ukhurafi pia hamujui. We khurafi, kisha katika ukhurafi wako pia hujui wala hujui unachokisoma. Na mtu akaingia katika shirkun akbar na habari anayo. Haya ni mambo ambayo yapo katika mujtamaa wetu. Najua makasirika masufi yakizungumzwa, sasa tufanyeje shirki hii? Tuwawache mwende katika shirki? La. Wangapi wanaodanganywa katika mambo haya wakaenda maskini bila ya kujifahamu? Wengi maskini hawajijui, na wasipoambiwa hatari yake watatumbukia wengi katika shirk, waliyadhu billah. Wengi watatumbukia katika ushirikina, nasallallahu alafiyata wassalama.
Haya ni mambo ambayo si eti twayasoma hapa tu, yafanyika mpaka kwa majirani, baadhi ya majirani zetu wayafanya. Na kila ikikaribia mwezi wa Ramadhani, wakati wa Shaabani pale, kwa sababu mashetani karibuni watafungwa, nafikiri kwa sababu hiyo utaona zile dhikiri za nyingi wakati wa Shaabani, atajwa Allah subhanahu wa ta'ala wanavodai. Sasa nashindwa, ikiwa dhikri ni Allah wanayomtaja, waingiaje Jelani hapa? Madadi ya Jailani, madadi ya Jailani na wengineo. Na kuna wale wanaoitaka itikadi kwa shekhe wanayemuita Uweso, ni Uwais, asema wa shekhe Uweso, sijui atoka wapi mwingine, madadi ya Jailani wa shekhe Uweso, hivyo wasema hivyo. Hao nishawasikia hao humu humu wakiimba namna hiyo. Bali kuna wale walioathirika katika mambo hayo mpaka ndani ya swala yake. Mimi namkumbuka mzee mmoja, sisi bado wadogo, lakini sisahau, nilikuwa najifahamu vizuri. Katika swala yake alikuwa yeye ndio muadhin, ndio mwenye kukimu msikitini, lakini akiswali takbiratul ihram yasema Muhammadin Allahu akbar, sio mafahamu. Akitaka kurukuu mwanzo Muhammadin Allahu akbar, mwanzo amtanguliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya Allah. Sami Allahu liman hamida, Muhammadin sami Allahu liman hivi hivi mpaka swala ya Isha, mpaka swala ya Isha, mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo yaanza Muhammadin Allahu akbar, hivyo hivyo hivi hivi, nakumbuka vizuri sana. Sasa sijui ile swala amswalia nani, ile swala sijui amswalia nani. Ndio hivi alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba ashawahi kufanya jambo kama hili? Ama mwanawachuoni gani katika wanaovyuoni wanaohesabika ni wanaovyuoni katika huu umma, katika aimma, aliyesema maneno kama haya? Hakuna. Haya maneno utayapata ni kwa sababu ya ghuluu waliokuwa nazo. وكما يقول بعض الشيعة يدعون الحسين والمهدي المنتظر، كما wanavyosema pia baadhi ya mashia wakimuomba Hussein na Mahdi, na Mahdi anayesubiriwa wa ahlu sunna ni tofauti na Mahdi wa mashia. Mahdi wa mashia ni khurafa, jambo ambalo halipo. Wao wasema tayari yupo, lakini amejificha sijui kwenye tundu gani huko Serdab kule, amejificha mle ndani, atatoka tu, iko siku atatoka tu, amejificha mahali. Ndio wanavyozungumza wao. Wao wasema adrik adrik, yani diriki diriki, yani tudiriki kabla tujaangamia. Kullu hadha min anwa'i shirk, yote hii ni katika aina ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. وكذلك إذا دعا الميت من دون الله بأن طلب منه المدد أو تفريج الكربات أو إغاثة اللهفان أو الشفاعة صار مشركا. كذلك akimuomba maiti pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka msaada kwake, kuondolewa matatizo aliyokuwa nayo na majanga, akiwa katika hali nzito ataka msaada kwake au shafaa, basi huyu moja kwa moja aingia katika shirku waliyadhu billah. Hatta walau talaba dhalika min ar-rasul alayhi salatu wassalam, hata hilo akilitaka kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kaburi lake, pia ingia katika shirki. فهو صلى الله عليه وسلم نبي كريم يطاع ويتبع لكن لا يعبد. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume mtukufu anayetiiwa na kufuatwa, lakini haabudiwi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Falibadatu haqqullah, ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. فالله تعالى له حق وهو العبادة ولا يرضى أن يشركه أحد في عبادته. Allah subhanahu wa ta'ala ana haki yake na ni ibada, wala haridhii yoyote ashirikishwe pamoja na yeye katika haki yake subhanahu wa ta'ala, yoyote. والرسول صلى الله عليه وسلم له حق وهو الطاعة والاتباع والمحبة Walibadatu lillahi bima shara'ahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana haki yake, haki ya kutiiwa, kufuatwa, kupendwa, asiabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa mafunzo ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walmu'minuna lahum haqqun wa huwa taqdiruhum wa ihtiramuhum wa i'ta'uhum huquqahum والاقتداء بهم في الخصال الحميدة والأعمال الصالحة. Na waumini wana haki yao kuwaheshimu, kuwapa ihtiram, kuwapa haki zao, kuwaiga katika mambo ya kheri na amali njema. Fala tukhlit baina alhuquqi wa a'ti kulli dhi haqqin haqqahu, kwa usichanganye baina ya haki, kila mmoja mpe haki yake. Fa inna man sarafa alibadata lirrasuli alayhi salatu wassalam au ghairihi sara mushrikan, yoyote mwenye kuipeleka ibada kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa yoyote mwingine katika viumbe ashakuwa ni mshirikina. Wa idha mata ala dhalika sara min ahli an-nar, na akifa katika hali kama hii atakuwa ni katika watu wa motoni, ni katika watu wa motoni. Akifa katika shirki hii kubwa, si wa motoni tu, khalidan mukhalladan fi an-nar, akifa katika hii shirki akbar. Nafikiri ile eleweka vizuri sana. Na hapa hakuna kumdharau Mtume sallam na kumshukisha hadhi yake, la, isipokuwa ni kumpa haki yake Mtume sallam, na Allah subhanahu wa ta'ala apewe haki yake. Na ndivyo alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini utapata ubadul qubur watumia nafasi hii kwa maskini awamu wasiojielewa, mwasikia wasemaje wale? Sisi tumesema Mtume sallam haabudiwi, au ambieni watu waseme hivi. Yoyote akimwambia kuwa Mtume sallam haabudiwi atakataa? La, ni kweli. Lakini angalia ile sura wanayoileta kuwa hawa hawampendi Mtume sallam. Wasikia wasema nini? Semeni mnachokifanya kwa wale maiti, kisha muelezewe dalili za Quran na Sunna kuwa mnachokifanya ni ibada na ni shirki kuipeleka kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Wacheni watu wajue, watu wafahamu kuwa mnachokifanya ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallam, ama na malaika, ama na watu wema, ama na mawali, mwashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo ni jambo ambalo Mtume sallam ametumilizwa kulipiga vita. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote alikuja kwa ajili ya kukataza jambo hilo, kwa haki ya Allah isipelekwe kwa yoyote katika viumbe. Nafikiri hili liko wazi, msidanganyeni. Akawadanganya hao masheikh wa kisufi. Kama mtu anajilemba kubwa, eti anketi mbele yako kodolea kodolea macho, totoa toa macho. Tena akitaka kusema uongo watoa macho makavu hivi, yale macho ukitolewa hivi basi wewe waamini tu wewe. Atoa macho kweli kweli. Pale anapotaka kusema uongo utaona macho yake yawaka zaidi, kama yokutisha vile. Muongo ni muongo tu vile utakavyokuwa. Inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun, ikiwa ni muongo Allah hawezi kukuongoa, na wewe ni muongo katika unayosema. Kwa hivyo kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule atakayekuwa ni shirkun akbar inayomtoa mtu katika Uislamu, waliyadhu billah. Chunga Muislamu, usije ukampelekea yoyote ibada ya dua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Amma du'a al-hadir al-hayy fima yaqdiru alayhi fala ba'sa. Ama kumuomba mtu ambaye yuko hai, yuko hadhir mbele yako katika jambo ambalo aliweza, hakuna neno, muombe. Kan taqula ya fulan iqridhni malan, kama kwa mfano umwambia ewe fulani, nipe deni, naomba unipe deni, nahitaji mali. La bas, sababu anao uwezo atakupa. Au saidni fi islahi sayarati au manzili, nisaidie kutengeza gari langu ili au nyumba yangu, hakuna tatizo lolote. Na haya ni muhimu yaeleweke, kwa sababu hizi ndio shubuhat Ambazo baadhi ya wale wenye kuabudu wasiokuwa Allah katika waabudu wa maiti hutumia shubha kama hivi: mimi nikimwambia mtu naomba unisaidie kutengeza gari yangu, ushafanya shirki? Shubha za kijinga kijinga kama hizi ndio wazizungumza watu wengine. Wallahi sadaqa Allah lamma qala qul afa ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuha aljahilun, akawaita washirikina kuwa ni majahil. Na shirki wakati wowote ikitajwa katika Qur'ani yafunganishwa na ujinga. So mtu asiseme natukanwa, mshirikina we mjinga. Allah subhanahu wa ta'ala sema haya maneno yako wazi, qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, mwaniamrisha mimi ni muabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi wajinga. Wajinga. Na shirki ikizungumzwa Allah wakati wote asema ma anzala Allahu biha min sultan, kwa sababu shirki imefungamana na jahal na ujinga daima, na tauhidi imefungamana na ilmu, kwa sababu ni hujja iliyosimamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mitume wake kwa wanadamu. Au ghariqun ghariqa fil bahri fayunadi sayadan yastati'u as-sibahata yaqulu lahu aghithni fahadha laysa bishirkin wala ba'sa bihi. Au mtu yuwafa maji akamwona mvuvi pale ubavuni yuko katika kiori chake, akamwambia nisaidie, niokoe, nafa. Ajua yule mvuvi ataruka atamuokoa, la bas, hakuna tatizo lolote. Fahadha hayyun hadirun wa asbabuhu dhahira, huyu yuko hai na yuko hadhir na sababu zake ziko wazi, kwa yuwaweza kufanya nini, kuwa sababu ya kukuokoa wewe. Lakini wewe waitakidi huyu ni sababu, Allah amekuletea ni sababu. Lakin yad'u maitan laysa ma'ahu asbab au yad'u ghaiban la yasma'u fahadha shirkun. Ama kwa mfano amuomba maiti ambaye hana asbab zozote za kukusaidia wewe, ama amuomba mtu ambaye hayuko pale, ni ghaib, hamsikii. Yote haya ni katika nini? Ni katika shirk. Lakin idha kana ghaiban wattasala bilhatif, ama akiwa hayuko pia hii shubha haweza kuitoa. Je, akimpigia simu hakuna shida. Sasa kuna maendeleo siku hizi, ukampigia mfano mtu simu waqala i'tini qardan, na naomba unipatie deni bwana, mtumie kwa M-Pesa, itakuwa shirki hiyo? La. Au ishfa li, naomba uniombee shafaa mali fulani, nataka kufanya jambo fulani, na wewe wajulikana pale, la bas, hii haina tatizo lolote. Li'annahu yu'tabaru hadir, huyu wazingatiwa kama ambaye yuko pale. Lakin du'a'u almayyit au alghaib alladhi la yumkinu sama'uhu, ama kumuomba maiti ama mtu ambaye hayuko pale hawezi kusikia wewe, ukawa wamuita mtu yuko nchi fulani kule, kwa sababu waitakidi ni wali, waanza kuita ya Aidarus, ya Aidarus, waita wewe, yuko nchi nyingine huko, si kwa simu kwa fujo tu, ama kwa dua yomuomba, so amuokoe katika shida alizokuwa nazo. Haya yafanyika, haya yafanyika. Au alhadhir fima la yaqdiru alayhi illa Allah, ama mtu yuko pale hadhir, lakini amuomba jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha huwa shirk, hii ndio shirk. Idhan الدعاء يكون شركا ولا يكون شركا. Hii dua yaweza kuwa shirk, yaweza kuwa sio shirk katika kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakunu shirkan idha kana almad'u maitan au ghaiban au hayyan hadiran والمدعو به لا يقدر عليه إلا الله. Itakuwa ni shirk ikiwa anayeombwa kwa mfano ni maiti au mtu ambaye ni ghaib, hayuko pale, au yuko hai na yuko hadhir, lakini anachoombwa hakuna mwenye uwezo nacho isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali kama hii itakuwa nini? Ni shirk. Wayakunu jaizan, na huwa yajuzu bithalathati shurut, kwa masharti matatu. Idha kana almad'u hayyan, ikiwa yule anayeombwa yuko hai, hadiran, na yuko hadhir pale, qadiran, tena ana uwezo wa kukusaidia, Na kuna jambo la nne hapa Sheikh ya kulitaja, an ya'taqida annahu sabab, aitakidi kuwa huyu ni sababu peke yake, wala sio kwa dhati yake ana uwezo wa kumuokoa katika ile shida, bali Allah amemjalia nini ni sababu. Kwa hivyo aitakidi pia huyu ni sababu, wala sio yeye mwenye ule uwezo. قوله والدليل قوله تعالى يعني عن المشركين، الله kiwazungumza washirikina asema فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين, na wanapopanda katika marikebu, katika majahazi, humuomba Allah kwa kumsafia utiifu. Falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, lakini anapowafikisha salama nchi kavu, mara tu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Idha rakiba almushrikuna albahra fi safinati akhlasu, walikuwa washirikina wakipanda jahazi, kipanda chombo cha baharini, wakiwa juu ya bahari, juu ya vyombo vyao vya bahari, akhlasu, wakimuomba Allah wamuomba kwa ikhlas, wasahau miungu yao yote. Waqalu ya Allah, wamwita Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha nazalu fil barri wasalimu, wanapofika nchi kavu wamesalimika, qalu ya Ali ya Hussein au ya fulan, waabadu ghayra Allah, wageuka sasa ya Badawi ya fulan. Lakini hawa siku hizi wamepita mipaka, hata wako hivi. Afadhali hawa washirikina wa Kiquraish walikuwa namna hii. Hawa waleo kila wakipatikana na shida ndio wazidi ya Badawi, ya Alawi, sijui ya nani, ya Aidaros. Wakati gani wa shida? Kila wakipatwa na shida zaidi wazidi kuvama katika shirki, bali wakipatwa na tatizo dogo tu moja kwa moja ingia kwenye shirki. Na wako umu wanaokwenda kwa wachawi wale wanaowaita waganga, inshallah ametembea amegotajiwe tu mpaka nkaangaliliwe, mbona ninapita hapa ninagoteka. Jambo dogo tu likimpata akimbilia kwa waganga. Si hawamo tu wengi tu. Kwa kuna afadhali pia katika ushirikina, wote ni washirikina, wote hawa ni washirikina, lakini kuna ushirikina mwingine umeshinda mwingine. Sasa ukiangalia wale Makuraish wanaozungumziwa katika hii aya, walikuwa wakipanda juu ya vyombo vya bahari, wakapatwa na msukosuko kidogo, da'u Allah mukhlisina lahu din, wasahau Lata na Uzza na Manata, kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua kuwa Allah ndiye anaye uwezo, aliye na uwezo wa kuokoa katika shida aliyokuwa nayo. Lakini leo wapo watu ambao humshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala mpaka katika shida. Twakushtakia. Kuna mmoja asema msikiti wa makhurafi umechukuliwa na mawahabi kama wanavyodai wao, eti kaenda kwenye kaburi, twakushtakia hao mawahabi wametuharibia misikiti yetu, waichukua, twakushtakia. Ah jamani, hivi twenda kushtakiwa kwa maiti? Na ikiwa wewe waitakidi wa maiti ana uwezo unapompelekea mashtaka kufanya lolote, na tena nasema atufanye mabubu, maana haya mazungumzo ya waudhi sio. Kesho tukiamka nataka kuzungumza tauhid, haiendi. Tutajua kweli hao maiti mnaoomba na uwezo, hawana chochote, hawawezi chochote, hakuna wanachokiweza. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hao hata kile kifuko katika kokwa ya tende hawamiliki. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Allah akaita kitendo cha kumwomba asiyekuwa yeye kuwa nini? Ni shirk. Falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun. Kwa hivyo wakiokoka tu na ile adhana na kile ambacho wakiogopa katika bahari, hao abadu ghaira Allah, wamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha rakibu fil fulki wahadu Allah wa idha najahum Allah ila albarri ashraku ma'ahu ghaira. Wanapopanda vyombo vya baharini humuomba Allah peke yake, anapowaokoa na kuwaleta salama katika nchi kavu humshirikisha pamoja na yeye wengineo. Wa minha qawluhu ta'ala Pia katika adilla kauli yake Allah, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, na mwenye kuomba asiyekuwa Allah miungu yoyote mingine, la burhana lahu bih, hana hoja katika kitendo chake hicho cha kumwomba asiyekuwa Allah. Na haya ndio nilikuwa nikiwatajia. Kila ikitajwa shirk katika Quran, Allah subhanahu wa ta'ala athibitisha kuwa mshirikina hana nini? Hana hoja. Usitishike wewe na mtu mwenye kuabudu makaburi, wallahi hakuna aya wala hadithi anayo. Na akikutajia hadithi yoyote akakwambia hii hadithi yasema tuombe maiti, wallahi muongo. Ahlif lak billah, hakuna mshirikina ana hoja la katika Quran wala katika Sunna. Soma katika Quran utaona ni tauhidi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna mtume ambaye alipatikana matatizo akaelekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hatuwezi sisi kuwa bora kuliko mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Twasoma Qur'ani, tuizingatie Qur'ani. Sijapata mtoto napata shida, usiende ukachukua mawe ukaweka kwenye kaburi kama wanavyofanya jamaa zetu kule Hadhramut Tarim, kwenye makaburi yao pale katikati mjini pale. Ukifika pale utaona mrundu wa mawe. Eti ikiwa hupati mtoto wataka wangapi? 10. Beba mrundu wa mawe mfukoni 10, utie mfukoni hapa mawe 10, kisha uende uanze kubwaga moja moja, 1 2 3 10. Ukishamaliza 10 wewe utapata watoto 10 wewe. Ah, subhanallah. Hivi ndivyo wanavyofanya. Lakini sisi tukimwangalia Zakaria alayhi salatu wassalam ni mfano wa yule ambaye amechelewa kupata mtoto. Alifanya nini? Idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. Hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia, ila akhir al-ayat. Aomba Allah mjibu. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin. Angalia Zakaria alayhi salatu wassalam amuomba Allah subhanahu wa ta'ala asimwache pweke, ampe dhuria, ampe kizazi, ampe mtoto. Ama tutakuwa sisi ni wabora kuliko mtume wa Allah Zakaria alayhi salatu wassalam? Huu ni mfano mmoja, na mifano iko mingi sana kwa mitume wa Allah, namna walivyokimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa shida. Kumalizia, waqala ta'ala والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. نين شيء ليس السيف إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. ني آية شيء ليس. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.